Mnanielewa vizuri pale? Kwa hivyo wewe sasa, kuna watu ambao kuna jambo fulani ambalo lazima niwaambie wazi pia. Kuna kuitwa, si ndio? Wengi lakini ndio wamechaguliwa. Sasa katika Mungu alivyo warehema na neema nyingi, katika wale amewaita pia amewakubali wafanye mambo wafanyayo. Kwa mfano Sadukayo na Farisayo. Alright? Hawako uzao wa Mungu. Unajua hivyo hivi? Masadukayo na Mafarisayo hawako uzao wa Mungu kabisa. Lakini Mungu aliwaruhusu watumie jina lake. Si ndio? Hata wakajenga wakawa ndio viongozi wa mahekalu ambao ni mahekalu sababu ni hekalu la Mungu, sio? Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Alright? Ndivyo ilivyo tu. Kile ambacho kilichomfanya Yesu Kristo asimame kidete na wafuasi wake ni kwamba walijua wao ni wateule. Alright? Wao ni wateule. Kwa hivyo hata kama hawa wengine wanatumia jina la Mungu, lakini kuna tofauti ya kuitwa na kuteuliwa. Hallelujah. Praise be to God. Sasa kwa vile walioitwa ni wengi, alright, na wateule ni wachache, lazima kila mara wale walioitwa wataanza kuwaonyesha kwamba nyinyi hamna maana. Maana mko pamoja, sio? Sasa nyinyi ni wachache na wao ni wakipiga kura nyinyi mtaanguka. Sababu ni wengi. Praise be to God. Sababu nao njia yao ni pana, mlango ni mpana, njia ni pana, na wengi watapitia pale. Lakini ile njia ya mteule ni nyembamba. Kwanza mlango wenyewe ni wa kubana. Alright? Yeah. Imagine wacha ile njia ni nyembamba, mlango wenyewe umebana. Sasa huwezi kuingia kwa hilo njia mpaka uoneshwe hiyo njia. Na huwezi kuiona maana yake mlango umebana mpaka mwenyewe akwambie hii ndio njia. Alright. Okay. Sasa tizameni. Walioitwa wengi wanaonyesha watu njia, alright? Lakini hiyo njia ambao wanaonyesha watu ni njia ambayo sio. Kwa sababu wao wenyewe hawajui njia, sababu mlango umebana. Nieleweni jamani. Mlango umebana kabisa, yani mahali mpaka uone hiyo njia. Sasa hata una njia ya kuiona. Sasa kile pana yaonekana na kila mtu. Sasa wengi wanakimbiza watu kwa hiyo njia. Alright? Kwa hivyo madhumuni ya kwamba ni kwanza ujijue. Kwa nini umeona hii njia? Alright? Kilichokufanya uone hii njia sio wewe, nikwambie ukweli kabisa. Sababu mambo haya Biblia unaosoma ndio wao wanasoma. Si ndio? Kabisa. Yesu mnayemhubiri ndio huyo wao wanahubiri. Wanahubiri. Lazima kuna kitu fulani ambacho kinakufanya uone. Alright? Na yeye ni yeye mwenyewe, ni kusudi lake. Ili wewe uione, akudhihirishe kwamba wewe ni mteule wake. Alright? Sijui kama mnanipata jamani. Nanipata vizuri. Hebu ili nishamaliza mahubiri pale, sasa naendelea kuonyesha tu vifungu vya kusoma. Kuchaguliwa. Inasemekana kwa maana kabla hawajazaliwa watoto wale watoto wawili wakiwa tumbo moja, Si ndio? Kabla hawajazaliwa wala hawajatenda neno jema wala baya. Watoto gani hao? Semeni kwa sababu nani? Ati? Mapacha. Alright. Kabla hawajazaliwa hata hawajatenda mema wala mabaya. Ili kwa sababu gani kuna jambo lilifanyika kwa mmoja wala sio kwa mwenzake? Alright? Ili Mungu adhihirishe kusudi lake. Alright. Okay? Ili adhihirishe kusudi lake, anasema ili isimame kusudi la Mungu la kuchagua. Alright? Si kwa sababu ya matendo bali kwa sababu ya nia yake mwenyewe. Now imagine ikiwa watenda na mimi natenda, si ndio? Ngoja, watenda na mimi natenda. Lakini wewe ni mteule, si ndio? Yale matendo Mungu haoni kama ndio yanakufanya, anakuona wewe. Basi.
Imagine, acha nitumie pastor na familia yake, si ndio? Na hebu tumia wewe na familia yako, najua nyie hamwezi, mtanitetea mambo yakiharibika huko mbele. Na pia wewe ukioa mama atanitetea, aseme hapana, mwache mwache bwana, alikuwa ametumia tu mfano. Yes. Unajua familia na marafiki au familia na wafanyikazi, si ndio? Ingawaje familia inafanya kitu kwa mtu fulani, alright? Ingawaje wewe una provide familia yako, lakini familia yako haikuangalii kupitia provision. Inakuangalia wewe kama baba. Alright? Uwe waweza, hauwezi, wewe ni baba yako. Ambapo ameipata pale. Sasa wakimwangalia kama provider, huyu atakuwa ni mstiri. Hawampendi. Hawampendi hata kidogo, sababu akiishiwa tu wameenda. Kwa hivyo wakikaa na wewe kwa sababu ya hiyo, unajua tu mimi hapa sina, hakuna upendo ulioko ni nini? Ni kusitiriana. Alright. Hapa umeelewa hiyo. Na kuna wanawake wengi wamekaa na wanaume si kwa sababu wanawapenda, ni sababu ya kustiriwa. Alright? Wanasema huyu ni mstiri wangu, siwezi toka hapa, nitaenda wapi na mimi napewa kila kitu. Siku huyo jamaa atakosa, ataitwa kila jina, mbwa wewe, mwanaume gani? Watu wanalala njaa hapo, ati mwanaume wewe. Kwa hivyo jua hakupendwa, lakini aliyependwa, alright, mwenye mapenzi atasema hapana, huyu ni kwa muda tu. Ni kwa muda tu. Hata muda ukiwa mrefu asema ni kwa muda tu, mambo yatabadilika. Otherwise unajua kuna wakati brother yangu alipoteza kazi kubwa, alikuwa engineer. Kweli brother?
Kweli kabisa.
Na mimi sasa wakati huo ndio ungeshangaa. Wakati huo sister kama alikuwa hakupendi, alikwambia mwanaume gani wewe? Hata ukitaka kumsindikiza kama zamani, anakwambia usinisindikize.
Kwenda.
Uenda wapi? Ninaonekana na wewe kama nani sasa? Lakini haikutokea. Alikubaliana na wewe vile vile, ukabadilisha hali, ukaenda ile hali uliyoko sasa, na bado mko naye.
Yes.
Sasa huo ni upe.
Kweli.
Alright. Wangapi wameelewa sasa?
Yes.
Na ukiwa unapendwa au unapenda, yale mambo ambayo umekusudiwa yatafanywa. Yatafanywa tu. Hata utakuta sister amefanya bidii zote kuhakikisha kwamba bwana yake asiaibike.
Kweli.
Alright? Praise be to God. Hallelujah. Na yeye pia bwana atafanya bidii zote kuhakikisha kwamba anajaribu kutimiza wajibu wake. Sasa tazameni Mungu na yeye. Mungu hana haja ya kufanya bidii. Alright? Hana haja ya kufanya bidii kutimiza wajibu wake. Alright? Na wewe usidhani kwamba ile bidii yako ndio inakufanya mteule wake. Hiyo ndio shida kubwa baina ya walioitwa na walioteuliwa. Alright? Walioitwa wanaona ile bidii yao. Alright? Na ni kweli bila hiyo bidii hawana chao pale. That's the truth. Okay. Mbona ameipata sasa? Sasa ndio maana Mungu ametupenda sisi kwa ule upendo aliotupa sisi. Anatarajia na sisi tumpende, na wale ambao wanampenda Mungu kikweli kabisa, hao ni tu wale ambao ni wateule. Wale ambao si wateule wao Mungu ni mstiri. Sema Mungu ni mstiri. Anawastiri tu. Akikosa kufanya vile wanataka, we Mungu gani? Walalamika, kulalamika na kumtoa makosa yote kwamba sasa mimi nimeomba, nimefunga, na mbona hanijibu? Na anaambia anajibu maombi. Mimi sijajibiwa bado. Sababu alikuwa ni mstiri kwako. Alright? Na ukimfanya Mungu awe mstiri wako, basi ni yeye anakustiri, lakini mambo yako pia mnaishia wapi? Pale kwa kustiriana. Mmeipata vizuri. Ninatumia familia mfano tu muweze kuona Mimi najua nimeona wanaume wengi wakilia machozi. Sababu hata kuna polisi mmoja ameua mke wake. Kwa sababu alimstiri. Huyu msichana alikuwa bado akiwa form 4 alipatana na huyu polisi. Si ndio? Akamstiri, akamsomesha mpaka university. Lakini huyu msichana hakupenda. Lakini alikuwa anastiriwa, kwa hivyo yuko sawa. Siku alipotoka pale university akapata kazi, alimwambia wewe si level yangu. Wewe si level ya? Kwa hivyo hiyo level ilikuwa hakuna level ya. Kwa hivyo na wewe na Mungu sijui kama mnapelekana aje. Hallelujah. All right. Ikiwa ni mstiri wako utafika mahali useme si level ya. Utakuwa kila kitu nacho. Sasa nataka nini kwake tena? Anza kusema nini? Niko na kila kitu. Maana na yeye Mungu anajua kustiri. Anastiri vizuri sana. Wale wote maana yake anapatiana jua kwa kila mtu, mvua kwa magugu na ngano na mahindi. Alright? Kila kitu kinapata kwa Mungu. Lakini kwa hiyo kwa kustiri ni number 1. Lakini kuna upendo ambao uko pale ndani ambao unatofautisha mtu wa kustiriwa na mtu ambaye wanapendana. Praise be to God. Hallelujah. Na yeye Mungu basi anasema kwa maana au kabla hajazaliwa alijua ni nani atakuwa mstiriwa na ni nani atakuwa ananipenda. Sababu Mungu anajua kila kitu, sio? Anajua mambo kabla hayajakuwa. Wangapi wanaamini kwamba Mungu anajua mapema? Praise be to God. Alikutizama kabla hujaja, akaona huyu anakuja kustiriwa na mimi nitamstiri na mambo yapite. Alright? Lakini huyu mwingine amekuja, huyu ni wa kunipenda. Atanipenda mpaka dakika ya mwisho. Hata huko mwisho tutakuwa na yeye, tuingie katika uzima wa milele. Praise be to God. So uamuzi sasa, haiwezekani kwamba tunaambiwa tuamue. Huwezi kuamua kama hapana vitu viwili uchague kimoja. Alright? Unanipata? Yaani mimi siwezi kukuambia chagua na hakuna kitu cha kuchagua. Mungu hawezi kusema kuna uzima na kifo. Lakini akwambia chagua uzima. Maanisha hivyo vitu ameviona viko. Alright? Praise be to God. Sasa Mungu akitaka kutudhihirisha anakuchagua. Alright? Lakini hakuchagui wewe, unaingia pale, maana yake ni sehemu yako ya wale waliochaguliwa, si ndio? Lakini zaidi ya hapo lazima azidishe. Sababu wale wote, wacha niwaambie leo, viumbe vyote vilivyoko Mungu amevichagua. Ai. Jamani, viumbe vyote Mungu amevichagua. Mpaka amechagua shetani awe shetani. Ai. Wafikiri alishtua. Mungu hakushtuka, alikuwa ashamchagua. Ndio maana akasema hata Farao. Alimchagua mapema Farao awe kichwa ngumu. Ili nguvu zake zionekane, adhihirishe wateule wake. Sio aliwadhihirisha. Hawana kitu. Huyo na majeshi. Si ndio? Akatumia vumbi tu. Imagine jeshi zima lazuiliwa na vumbi. Hawaoni mbele. Alright. Pale palipo na maji, alright? Si maji yako sasa ya kuzuia. Hao wateule wamefika wanazuiliwa. Lakini sababu lazima adhihirishe. Awadhihirishe hao ni wateule wangu. Alifungua maji. Pap, wakapita. Walipopita hana shughuli na wale wengine, maji yarudiane. Sababu sio yeye hapo, yeye si wa kuwadhihirisha, ni kwa nini kuwasitiri. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo ukiangalia duniani ukiona mtu mstiri, mwacha stiri tu pia, maana yake huwezi kuzuia kustiri. Ni si Mungu anastiri wote. Haleluya. Lakini kuna wake ambao amewachagua. Unajua waweza pata mke, nisikizeni kwa makini. Waweza pata mke ambaye wewe ni mstiri, lakini akakuzalia mtoto. Sasa jua mtoto ni upendo. Si ndio? Sasa yule yeye wa kusitiriwa ataendelea kustiriwa, na wa upendo atazidi kupata upendo, si ndio? Sababu Mungu ndivyo alivyo. Kuna wale ambao amependa. Alright?
Ambao amewazaa ni watoto wake, watoto wa Mungu. Hao ni wake. Na hao anazidi kuwadhihirisha. Anawadhihirisha kabisa kwa kila mtu, huyu mtoto wangu. Lakini wale wakustiriwa anawastiri pia. Baba amepata. Tumseme amina basi. Amina. Sasa ukishajijua wewe ni nani, unasema ni sawa, nitakaa na hawa wastiriwa, lakini mimi nitakuwa ni tofauti. Najua undani wangu huko ndani. Namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kulinda kilichowekwa amana kwa pendo. Sasa sisi basi twajijua sisi. Nasi tuwajua ya kuwa katika mambo yote. Alright? Tuwajua hivyo katika mambo yote kabisa Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Aha. Sasa tunaweza kuona pale, sio wale wanaostiriwa, ni wale wampendao. Alright? Na wale ambao wanampenda sasa anawapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake, kusudi lake ili awadhihiri, awatendee mema bila kujali wadhihiriki kwamba hawa ni wa Mungu. Alright? Hapa umeipata hiyo. Hili ndio ambayo hiyo ndio imani yetu. Ndio tofauti kubwa baina yetu na kundi la kuitwa, alright, na wale waliokusudiwa kusudi la Mungu. La Mungu. Praise be to God. Kwa hivyo unafaa kuwa wewe, unafaa kuwaje sasa? Unajua mimi naona, unajua naona mimi watoto wangu singine unisumbua sana. Hata huyu unisumbua sana. Lakini hakuna nitafanya nini sasa, nitafanya nini? Na ni wangu mtoto, sio? Kwani brother hakusumbui wako wewe? Wewe brother watoto wako hawakusumbui? Hata kidogo. Wewe ulibarikiwa sana, eh? Natumia huduma ndio unaona brother usumbuliwe. Usumbuliwa. Lakini utafanyaje na ni wako mtu ya? Ni wako mtoto na anakupenda. Akusumbui sababu hakupendi. Ni kwamba tu hajapata ufahamu. Siku atapata ufahamu, nikwambie huyo msumbufu atarudi kwako na akusaidie wakati ambao unahitaji msaada. Si ni kweli?
Yes.
Hata sisi tulisumbua. Lakini hata kusumbua vile mwalimu anacheka. Kusumbua tu ni kwamba, lakini kupenda kuko. Si ndio? Sasa tukae tukijua kwamba yaani kijana umesema jambo zuri sana. Usishindane na kudanganya. Sema tu kweli. Mambo kuna mambo amenisonga, lakini nasikia mwito. Na yeye ninamwachia Mungu anasema. Bila yake sikiza, kama mimi ni wewe, hiyo mambo mimi Sunday ningepanga. Sunday asubuhi ni ya kanisani, Sunday jioni ni ya nini? Ni ya happy. Na ningepanga tu hivyo, niseme mimi nitaenda happy na nitakwenda kanisa. Ili sasa ile happy nayo utakuja kuona mambo yake hayana maana baadaye. Na unajua wewe ukitoka hapo umepangwa na neno la Mungu uenda happy, ukiangalia wenzako zile happy zao wasema sasa hii ni happy gani? Unajua pole pole inaenda ikiisha pole pole. Lakini ukisema siendi happy, utashindwa kuja kanisani. Maana yake watakuzunguka hiyo happy. Wewe kubali happy na kanisa. Happy itaisha. Lakini wale ambao unajua, kwa sababu kama ni mteule kabisa, na najua wewe ni mteule, alright? Haimaanishi chochote. Lazima Mungu akutafutie njia. Hiyo ni lazima. Je, mimi mnionaje hapa mimi? Mimi mkiniona hapa hamnijui, mnijua hapa nikihubiri. Ulizeni wale wanijua kitambo. Kama hakunitafutia njia mimi singekuwa hapa nikihubiri. Na mimi naamini kwa sababu mimi ni mfano wa kutafutiwa njia. Kama vile Paulo alitafutiwa njia. Kwani Paulo hakuwa mfarisayo? Na ni uzao wa nani ule? Uzao wa nyoka. Waliambiwa kabisa Farisayo, Masadukayo ni uzao wa. Sasa jamaa alikuwa akajiingiza kwa uzao wa nyoka na yeye si uzao wa nyoka. Ilibidi achapwe njiani. Chapwa njiani ambao wewe wajiingiza ingiza kwenye uzao wa bosi wako. Wewe ni mteule, uzao wako ni mwingine. Mwingine amezidi, mimi naenda mimi ni Farisayo. Farisayo mafarisayo. Lakini uzao gani? Sasa ikiwa tunaona hivyo, lazima tunajua kwamba hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Chochote tunasema kama ni sawa sawa na mapenzi yake. Whatever it is, kama ni wewe, si ni yako hapo. Kama ni sawa sawa na mapenzi yake uta. Sasa ukitizama, maana wale aliowajua tangu asili. Tunaona wale watu wawili aliwajua tangu asili. Na sisi pia ametujua tangu asili. Wangapi wanakubali kwamba alijua tangu asili? Wote, hata niwaambie wote wale wa uzao wa nyoka walijulikana tangu asili. Alright? Uzao wa toba ambao ni uzao wa Mungu, ambao ni wana wa Mungu, aliwajua tangu asili. Alright? Praise be to God. Unajua leo kuna jambo watu watakuja kuelewa. Unajua ukisikia hati makapi hayawezi kurithi pamoja na ngano. Si unajua hiyo? Ni kwa sababu ngano ni ngano. Tangu hapo hata kabla hapo awali ilikuwa ngano. Alright? Na makapi hapo awali ilikuwa makapi. Na kila kitu jizaa kwa jinsi yake. Praise be to God. Sasa sisi tangu awali alijua sisi ni ngano. Alright? Hata usongwe na magugu karibu, wewe bado ni ngano tu. Alright. Hapo anaipata. Praise be to God. Kwa hivyo usione kama haya makapi yanataka kuwa makapi. Tangu asili yajulikana makapi. Unajua makapi ni nini? Makapi ni sehemu ambayo inaonekana kama ngano. Sababu ni yale maganda. Unanielewa? Unajua ngano ili ilindwe vizuri isiharibike, inapokauka kuna ganda juu ambalo linazuia isipate maji. Hilo ganda kazi yake ni kuzuia isipate maji ili, yani unajua katika hewa kuna unyevu. Unajua kuna unyevu, hata hapa kuna unyevu, si ndio? Sasa ile ngano imefunikwa na ganda la kuzuia unyevu usiingie, sio maji ya kumwaika au ile unyevu unyevu, ili lipate kuota jua, alright? Likauke, ngano ikauke kabisa. Lakini baada ya ngano kukauka kabisa, kazi ya makapi imeisha. Alright? Kazi ya imeisha. Sasa kuna njia inafanywa. Ninaona kina mama akichukua, kuna njia mbili kule kwetu nafanya nyumbani, nishaona mimi nilikuwa sijaona. Wanateka na kitu hivi wanafanya hivyo. Upepo unabeba makapi, si ndio? Yanabebwa, si ndio? Au uteo. Uteo. Sasa si kwamba hayakuwa na kazi, lakini kazi yake imeisha. Siku yaja kazi yao itaisha na ngano itakusanywa iwekwe ghalani na makapi yachomwe. Sasa kuna shida gani? Si ni maandiko yamesema hivi? Basi. Sasa wewe kama ni ngano, hata kufanyike nini, hata usagwe au uvunjike. Unajua ngano si uvunjika. Nani ametupa hindi ambalo limevunjika? Utupi. Ni lako. Alright? Hata kuna ngano, hata mchele, tunaona mchele imevunjika vunjika. Bado inakusanywa, inatumika sababu hiyo ilivunjika lakini bado ni mchele. Alright? Wangapi wanaipata hiyo? Lazima tumwamini Mungu kwa njia tofauti na wale wengine. Hao ambao wanaona kwamba sijui ndio wanafanya mambo ndio wawe ni kama makapi, anadhani yao ni ngano, siku yao yafika. Siku yao yaja. Basi. Kwa nini? Tangu asili alipojua, tangu aliwachagua tangu asili wafananishwe Na mfano wa mwana wake. Alright? Na huu mfano tunaujua ni nani amekuja kwa mfano wa mwana wa Mungu? Yesu Kristo. Si ndio? Ili kufananishwa na yeye. Yeye aliamini, let me tell you, if there is chochote ambacho mimi nasema yeye alikuwa mkamilifu, ni sababu mimi mwenyewe hapa jameni nahubiri hivi, lakini ukaniambia unaweza kuniepusha, yani uniambia wewe usife uishi miaka mingine kama 50, sio? Nitakufanyia kitu, nitaanza kufikiria labda si vibaya sana, si ndio? Lakini yeye aliambiwa utakufa, na anasema nife tu. Unaona? Okay, yani kifo kilimfuata, lakini kujua alijijua yeye ni nani. Kwamba Mungu amepanga kusudi la Mungu ni kumdhihirisha. Alright? Ili watu wamjue yeye ni nani. Na wewe pia kusudi la Mungu, sister, nikutumie tena, si ndio? Si nilikuwa niseme tu, niseme. Huyu dada yangu hapa, si Mungu amedhihirisha yeye ni mtoto wake. So mlikuwa wangapi katika Aga Khan kule? Mkiwa nyote na aina moja ya magonjwa. Si wengi? Wengi sana. Na bado leo wanaenda huko, bado wako tu. Lakini Mungu anataka kudhihirishia watu kwamba huyu ni mwanangu ninayempenda. Alright? Lazima watu wanasema, oh, sijui pastor wako anaomba. Pastor watu wanaomba usiku na mchana bwana. Mimi wengine wanafunga. Lakini si pastor wako ndio aliomba. Hapana. Ni Mungu alitaka kudhihirishia ulimwengu kwamba nina mwanangu nimpendaye. Huyu anapona kile kitu ambacho wenzake hawapo. Correct? Do you understand this? Yeah. Tulipewa tu message, tukaambiwa tuseme hivi. Unajua na nyinyi viongozi, nawaambia, na wale wanataka kuwa viongozi, lazima tujue hii. Mungu akikutumia, alright? Hakikisha kila mtu amejua sio wewe. Hakikisha kila mtu amejua sio wewe. Wewe umetumiwa tu kama chombo. Na hata usingekuwepo mwingine angetumika. Kwa hivyo unafaa kushukuru Mungu kwamba amekuchagua wewe akutumie ili adhihirishe kwamba wewe pia ni mwanawe ampendaye. Haleluya. Hiyo ndio muhimu kabisa. Na hapo ndio tunapotelea sasa. Tunaanza kujiona sisi tumefanya, mimi. Ukianza mimi jua wewe umeisha. Si mimi, ni Yesu aishiye. Yesu aishiye nami. Si mimi, ni Yesu aishiye. Yesu aishiye nami. Kweli imba tu. Aishiye, aishiye. Yesu aishiye nami. Si mimi, ni Yesu aishiye. Yesu aishiye nami. Hiyo ndio njia ambayo tunashikilia kwamba sio sisi, ni Yesu afanyaye. Haleluya. Ikiwa wewe kuna jambo fulani umekuwa bora kushinda wenzako, jua sio wewe. Hallelujah. It can't be you because the world ni hiyo hiyo moja tu. Condition ni zile zile mo. Kwa nini wewe umekuwa tofauti? Ni Yesu ametaka yule kusudi la Mungu lionekane, akudhihirishe kwamba wewe ni mteule wake na wewe ni mtoto wake ambaye anakupenda. Praise be to God. Mnanipata vizuri? Na wale aliowachagua tangu hao asili, hao akawaita. Sasa angalia, wewe umesimama pale, wale Yesu Kristo anawapenda, unafikiri wewe ndio unaita watu? Unaita watu kwa njia gani wewe? Wewe ati mimi ni mwinjilisti ndio mimi niwaita watu? Sio wewe, amekutumia tu ajiitie. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Amekutumia ai? Kwa sababu inasemekana yeye mwenyewe amesema akawaita. Yeye ndiye anaita. Alright? Anasema ni mkiniinua mimi nitajiitia wenyewe, au? Anasemaje? Mkiniinua nitaita mwenyewe. Kwa hivyo kazi yako wewe ni kumuinua.
All right. Praise be to God. Hallelujah. Alafu na wale aliowaita wakajihesabia haki, eh? Wakasema mimi nina haki sasa, akawahesabia haki. All right. Na alipowahesabia haki, nao hao akawatukuza. Ukitukuzwa na Mungu, Mungu ndiye amekutukuza. Acha kuturingia hapo. Mimi mwenyewe nasema hivi kabisa, kusema kweli kabisa, ilikuwa ni vigumu mimi kuamini, niseme tu kweli. Alright? Kabisa. Sababu nilikuwa mimi ni msomi, sio? Na kulingana na usomi, mambo mengi, tukiangalia sayansi, naangalia nini, ni msomi, mimi ni msomi sana, msinione hivi. Ni vile tu ujiwekelea, ujiangusha, ujiachilia tu hivi. Kweli kabisa. Okay. Mimi nisema hii ngumu. Mambo mengine twabandika wenyewe kichwa. Twafikiria tunasema itakuwa na si, lakini hapana. Mengine hapana. Because if I don't do this, how can it happen? Nisipofanya itafanyika vipi? Kwa hivyo kuna wakati ilikuwa ni mimi mtendaji. Alright? Siku moja nilikuwa nimekaa hivi. Nikasoma Biblia. Sayansi inaniambia maji. We. Sayansi inaniambia kuhusu maji na jinsi maji yanavyo flow, si ndio? Na vile maji ni molecules. Unajua molecules za maji, they are very light molecules, yeah? Alright? Kwa hivyo maji hayawezi kujitenga yenyewe. Sababu unajua mimi naweza kuweka mkono wangu nikauweka huu na huu nikaweka, sababu kuna mifupa ndani. Si ndio? Naweza kufanya hivi na nikafanya hivi na nikarudi. Si ndio kweli? So nikamwambia Mungu, sasa hii kitu gani? Hebu niambie hii bahari ilikauka. Nikaangalia hiyo mahali vizuri. Unajua ni msomi, nikasoma kabisa. Nikaona kwanza kuna uwezekano walipitia pale juu, unajua? Kuna mahali hapo juu hivi. Pale unajua kabla, unajua wakati ule kwa Suez Canal haijajengwa. Ilikuwa haijajengwa Suez Canal. Kulikuwa na mahali dry. Nchi kavu angepitia pale. Lakini nikaona aliwateremsha chini. Ili nikasema mbona kuwateremsha chini huku? Mbona huko wangepitia tu Suez Canal pale, sio? Kabla hapo, kabla Suez hapo juu. Hapo juu wewe. No? Mimi naongea sasa, unajua huwa mimi siku hizi naongea naambia mbona watuletea maneno mengi hapa. Na mimi namwambia hivyo mpaka Mungu jana nasema. Si mbona hakupita huko juu? Sasa katika hiyo hali something happened. I don't know, I can't explain it. Niliona kitu cha repairs, eh? Unajua repair? Repair vitu. So unajua vile magari yanakuwa repair. Eh? Niliona vile spare inachukuliwa inawekwa kwa gari. Kwanza spare inachukuliwa inawekwa kwa gari. Nikaambiwa spare toka wapi? Swali. Nikasema dukani. Nikaambiwa duka hawatengezi spare. Hawatengezi nini? Hapana. Spare ya toka manufacturer. Ili duka limeshikilia tu. Limewekwa pale, mwenye kuhitaji aje achukue. Sasa manufacturer ni nani? Sasa sikujibu hilo swali. Sababu manufacturer nikasema ni Japan. Nikachukua gari moja, Toyota. Nikasema ni Japan. Nikaambiwa kuna factory Japan, si ndio? Eh. Hebu nipeleke kwa hiyo factory. Nikaambiwa mpaka hiyo factory. Na mimi niko hapa hapa tu, I don't know what happened. I can't explain. Nikaenda kwa hiyo factory ya Japan. Nikaona wakitengeza hizo components. Alright? Nikahamishwa nikapelekwa mbinguni. Nikaona components zikitengezwa za miguu, mikono, macho, pua, nini. Nikaulizwa ni kitu gani kinaweza kunizuia mimi kurepair? Ikiwa Mjapani anaweza kutuma component yake ije mpaka Kenya, na hii gari yake ikikwama, niichukue hiyo component, wewe uende pale kwa component, uchukue uweke kwenye gari, upige start, gari iwa. Ni kitu gani kinanizuia mimi kutoa spare parts zangu kwa vile kutoka my industry, my factory, because hawa mimi nimetengeneza. Kwa hivyo kama wewe ni mjinga wa kuona kwamba Mjapani anaweza kutengeneza spare parts, Na mimi naona siwezi kwenda huko. Unaamini nini? Nikamwambia nakuamini. Basi hivyo ndio nilifanya na yale maji. Yale maji ni yangu tu. I can do anything I want. I want with it. Nikiambia stop ina stop. Nikiambia jigawanyeni na jigawanya. Kama vile tu Mjapani anaweza kuambia spare part yake ni hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hilo ni naweza kuweka barrier, mimi naweza kuweka barrier. Barrier na barrier ambayo nyinyi hamzio. Na mimi naiona na ninaweka barrier. Wasemaje? I'm sorry. That's the day I was converted. Hata I told my wife, today I'm converted. Something has happened that I have seen. Yaani tunajifanya wasomi na usomi tulionao ni wa kijinga, maana yake sisi tukubaliana kwamba tukubali kabisa. Hata wewe brother unajua spare parts zako zatoka wapi, za tukutuku zako yatoka wapi? Si wajua? Si dukani. Una factory.
Factory.
Praise to God. Na yule fundi anajua. Anaweza kusema hii yataka nini?
Replacement.
Yataka bearings. Si ndio? Basi bearings zinapatikana. Na sisi kwa nini tuseme basi? Ndio sababu mtu hata kama miguu imekunjana, mimi nasema utatembea because I know kuna spare parts mahali zitakuja. The spare parts can work. Wangapi wanaelewa hii kitu?
Kweli kabisa.
Mnaipata? Ndio hapo nilipelekwa. Mimi nilikuwa mshindani, nilikuwa nashindana sana, mimi nasema hapana. Au kama hiyo kisomo ni mbaya. Na ni nzuri, lakini ukiifuata vibaya. Maana yake umesomeshwa mambo ambayo mengi yanakuonyesha kwamba ni binadamu afanyaye. Alright. Hata hiyo nilipelekwa nikauliza huyu Mjapani mjinga ametoa wapi chuma? Ametoa wapi chuma? Nikaanza kuona anatoa chuma kwa mchanga. Kwa mchanga. Si chuma kutoka mchangani? Au mjui hivyo nyinyi? Sasa sayansi inaniambia chuma inatoka mchangani. Lakini nikifika mahali nakuwa mpumbavu, naona factory peke yake. Natoka mchangani. Huo mchanga aliumba ni nani? Kisha kuna chuma pale ndani ni nani? Kwani hata kabla hamjajua kutengeza chuma, yeye itakuwa ashatengeza chuma yake.
Shaweka.
Yeah. Chuma tayari kwa mchanga.
Kwa mchanga.
Na hata kama hamjui jinsi ya kufanya hiyo chuma itoke kwa mchanga, alitengeza moto. Si ndio siku moja ukiteka mchanga kwa bahati mbaya utie motoni, ule mchanga baada ya kuiva au hivi unakuwa mgumu. Ukiwa mgumu unasema, I have discovered, I have discovered. Umediscover nini? Moto ni wake, mchanga ni wake. All right. Praise be to God. So ndio nataka kuambia kwamba yeye tunaamini kabisa, mimi naamini na moyo wangu wote kwamba haki yangu imetoka kwa Mungu. Yeye ndiye amenihesabia haki. Wewe huwezi kunihesabia haki. Utanihesabia haki kidogo alafu unitafute doa. Ukosi doa. Kwani si mnajua madoa yangu nyinyi yote? Si mnayajua? Si mtaka kunimaliza mnimaliza asubuhi tu. Mimi najua yako nitakumaliza asubuhi. Wewe jua yangu, kila mtu anajua madoa ya kila mtu. Lakini mwenye kunihesabia haki ambayo hata kama madoa ameyaona anaweza kuyasafisha yakawa masafi kama pamba, ni yeye peke yake. Hallelujah. That's why I believe in him with all my heart. Mungu awabariki sana. Kwa sababu wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa. Kweli urongo? Wangapi wanaamini hivyo? Mnaamini hivyo? Basi hiyo ndio imani yangu. Basi kuna uzao aina, ndio maana kutokea kuna uzao aina. Sikizeni, the serpent seed. Wale washasoma habari ya serpent seed, ni kwamba kuna uzao aina mbili. Tujaribu kufundishwa hii watu hawakuipata. Iko kwa Biblia, si ati imetoka kwa mtu mdomoni. Iko kwa Biblia. Uzao aina ngapi? Mbili. Uzao mmoja ni gani? Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo. Farisayo na Sadukayo si mtu, ni ile imani yao. Hey. Alright? Wamezaliwa kuamini hivyo. Alright? Hao aliwaambia akawaambia wakiujia ubatizo wake. Ni Yohana, eh? Ameona hawa wanakuja kwa ubatizo huu. Na ni ubatizo wa toba. Hebu sema ni ubatizo wa toba. Ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa nini?
Toba. Toba ni nini? Wageuke kutoka vile wanavyofikiria, ili kuna mmoja anamtengezea njia, si ndio? Ili mumuone huyu ambaye yeye Yohana mwenyewe anasema siwezi hata kumfungua viatu vyake, lakini mimi nabatiza kwa maji toba, ili mupate kubadilishwa na kubadilika, mubatizwe kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Hallelujah. Praise be to God. Sasa akaona nyinyi walio ubatizo, aliwaambia enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Walionywa, walikimbia. Ngoja, hii ni kabla Yesu Kristo kudhihirishwa, si ndio? Ni kabla Yesu Kristo hajadhihirishwa, na akawaambia mimi ni yule ambaye napitia kule kwenye nyika nikitayarisha mapito yake, si ndio? Ili watu sasa yeye anasema mnatubu, tubu, toba ni kubadilika. Mbadilishe mawazo. Sasa hao ni nani aliyewaonya? Kumbe walikuwa hawajaonyeka. Walikuwa wanafuata wakama ita mwembese. Niliambiwa na pastor mmoja Mkamba, akaniambia kuna mbwa kwao, kuna mbwa. Huyo mbwa huwa anafuata bwana yake, bosi wake wapi? Market. Si ndio? Yaani jamaa akienda sokoni na yeye waenda. Na bosi wake alikuwa mlevi. Sasa bosi akilewa, mbwa amekaa pale. Anangojea amalize wae. Sasa jamaa siku moja akanunua chakula cha mbwa, mifupa akafunga vizuri. Akaweka hapo. Akanunua pia mdhokoi na mbaazi na nini pia akaweka hapo karibu na mbwa. Akapiga zake 2, 3, 4, 5 hapo. Akaanza kupepesu. Akamwambia mbwa. Mbwa akaamka akaacha mfupa hapo na mdhokoi hapo na nini, akamfuata. Mwimbi sana amemfuata, yani ajue aenda wapi. Wakaenda mpaka nyumbani. Jamaa afika nyumbani pia anamwambia, "Hey, umetuletea zile mboga." Sema, "Haya. Wewe mbwa, kumba. Mbona hukunikumbusha nilikuwa nimekuwekea wewe tukae nazo." Yaani huyo mbwa alikuwa anafuata sababu watu bwana bosi anaenda na yeye anafuata. Usiwe mwembese. Yaani wafuata sababu watu waenda kanisani na wewe pia waenda kanisa. Wakitoka pia wewe watoka. Hapana. Praise God. Wewe kuna kitu ambacho cha thamani pale usikiache. Bebana nacho. Hata katalia pale pale mpaka ule bosi wako akuulize, yuko wapi mbwa shenzi, yuko wapi? Atasema, oh, kumbe ni kumbe analinda mali yetu. Jamaa aliamka wakaenda bwana. Mpaka nyumbani, anasikia nyumbani kwa ni kama hapa na Timbani huko Shelly Beach. Ni usiku sasa. Wakirudi jamaa washajibebea. Jamaa, na mbwa yuko wapi?
Nyuma.
Warudi mpaka pale hakuna kitu. Kwenda huko huko nikumbusha. Ajui apigiwa nini. Pale lazima tubadilike. Tuanze kuwa sisi ni watoto wa Mungu ambao wanachukua neno la Mungu. Nimekuambia ukisikia ukitoka hapa, enda nyumbani, soma maandiko, tunakupatia tu njia ya kuona yale maandiko kwa njia ya sawa. Wangapi wameelewa sasa? Praise be to God. Nani aliwaonya? Hawakuonyeka. Walionywa. Yohana amejaribu hapo. Akamwambia shoka imewekwa tayari. Yeah. Kwa nini? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa na imani ya baba yao Abraham. Akaambiwa hapana. How many people here are true believers? Don't say you have a father in a prophet. All right? No. No, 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 no. Waliambiwa hao, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Abrahamu. Kwa maana huu ujumbe huu kunaweza kuinuliwa mawe yakahubiri.
Haleluya. Maana Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Abrahamu watoto. Yes. Kwa hivyo haiwezi kuwa maringo yako ni kwamba wewe ni ukoo wa Abrahamu au mimi, oh, unaona mimi nimebeba na vitabu vya ujumbe, mimi ni wa ujumbe. Wewe wa ujumbe gani? Ujumbe hauko Farisayo. Kwa hivyo, oh, mimi ni Mpentekote. Mpentekote gani? Oh, mimi ni Katoliki. Kwani kuna Ukatoliki hapa na kuna Upentekote hapa na kuna sijui ujumbe hapa? Tumesema ni habari njema, na hizi habari njema ni za Mungu. Alright? Si habari njema za maisha yetu. Oh, sikilizeni niwafundishe leo. Habari njema za maisha yenu mnazipata kwenye mafundisho ya shule. Alright? Ukitaka habari njema za kutengeza pesa, kuna benki zinaambia watu jinsi ya kutengeza pesa. Alright? Na sijasema msitafute, ziko. Alright? Lakini msichukue habari njema za Mungu mkazifanya ndio za kutengeza pesa. Na hizi ni habari njema kuhusu ufalme wa Mungu. Praise be to God. Akasema, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Washaitwa miti sasa. Wajua napenda neno la Mungu la kubadilisha. Sasa ni mfano ni miti, eh? Miti. Basi kila mtu usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Sasa matunda gani haya mazuri? Usiposoma maandiko utaambiwa matunda ni kutoa. Si ndio? Usipozaa matunda mazuri, matunda mazuri ni jinsi unavyoonekana. Farisayo, hayo mambo ya Kifarisayo au ndio matunda yao. Alright? Lakini tunda ambalo tunaambiwa sisi, matunda ambayo tumeambiwa tuzae ni toba. Alright? Matunda ya toba. Umenielewa? Mtu ambaye hajabadilika mawazo na kuamini Yesu Kristo kwa njia ambayo ni ya sawa, huyo hazai tunda. Sababu tunda analozaa ni la mti gani? Ameunganishwa na nini? Na mzabibu mwitu. Alright? Unajua the vine inazaa. Alright? Inazaa kulingana na mbegu yake. Na mbegu yake. Alright? Wacha nikwambie, ukipata mbegu ya mchungwa, unajua mchungwa? Si ndio? Unaweza kubandikiza kwa mlimao. Si ndio? Hautazaa malimao. Ingawa umepandikizwa kwa mlimao, unakunywa mlimao. Alright? Utazaa machungwa. Kwa sababu hiyo ndio jinsi yake. Alright? Na ulimwengu huu ni mlimao. Lakini sisi ni chembe za michungwa, chungwa tamu. Hata tukabandikizwa katika ulimwengu, tukizaa. Haleluya. Tumezaa. Alright? Na sisi kwa sababu tumetoka katika ile mbegu ya mwana wa Mungu, si ndio? Tukibandikizwa hata kwa ulimwengu huu, tutazaa uungu. Alright? Hapo ameelewa sasa. That's why we are chosen. It doesn't matter what the world says, we are chosen. We are the chosen generation. Sio inaimbwa. Hapana, ile ya kuimba ile we are the chosen generation. Hiyo sio hiyo. Hiyo mpaka klabu inaimbwa. Kila night club kwa watu pia we are the chosen generation. Na huku ndio generation. No. We know who we are because we bear the fruit. Hallelujah. Praise be to God. Na sijapinga wale wanaimba, wanaimba ni sawa. Wale wanaokopi ndio mako. Aliyeimba aliimba una uwisho. Lakini wale wanaofuatilia sasa. We are the chosen generation.
You are a chosen generation because of what you bear. The fruit that you bear is the fruit of a chosen people with a good seed of the word of God. Neno la Mungu liombe. Praise be to God. Hallelujah. Je, tuseme tu haya mambo. Pepeto lake. Wangapi wamefanya ya pepeto? Dadangu, asante, umenionyesha pepeto. Unajua kupepeta eh? Haya. Pepeto. Wangapi wanajua kupepeta hapa? Unatumia uteo, si ndio? Unajua hata hiyo kupepeta. Unapepeta kama wale wa siku hizi wajui pepeto, sister wanunulie pepeto wa pepeta. Pepeto wajue. Pepeto lake li mkononi mwake. Si liko store au pale pa kuwekwa, liko mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake. Alright. Na unajua sasa huu uwanda ni huu nimekuambia hapa, kuna mbegu mbili zimetinga. Sasa wakati umefika wa neno la Mungu kupepeta. Kwani Yesu ni nani? Ndio neno, sio? Kwa hivyo neno litapepeta. Tutapepeta kwa neno, alright? Yule ambaye ni mbegu wa yule wa kwenda Hatubembelezani. Hakuna. Acha nimwambie kuna tubembelezani. Sababu ungekuwa huyu pastor hapa unategemea sadaka yako, angekubembeleza. Na yake atakula nini sasa? Kali ya ngumu asipokuona Sunday hapa ashapiga simu. Brother, hey. Mbona Sunday hatukuona? Sio wewe unapigiwa simu, ni mfuko wako ukuonekana. Lakini brother, wewe ukija usipokuja Mungu akubariki. Akikuona anasema oh praise God, I thank God amekuja. Usipokuja anasema Mungu atamjalia tu siku moja aje. Lakini yule ambaye anatarajia ile, hebu fikiria hapa, sijui tuko wangapi sasa hapa? Tuko karibu kama 50, si ndio? Kama 50. Hebu hesabu 10 bob times 50 ni ngapi? 500. Sasa je, minus 1 minus 1 kutoa 50 moja. Nabaki 450. Sasa hiyo 450 mpaka hiyo 50 itafutwe, ipigiwe simu. Pigiwe simu itafutwe hiyo 50, mbona last Sunday haikuja hii 50? Hii 50 imekuwa less than na 450. Na najua yeye kama ni 100 100 kwa 50 ni ngapi? 5K, yeah. Alafu mmoja hakuja au wawili. Lazima simu zipigwe. Unaona tofauti yetu sasa? Nasema oh, wale hata nisipoenda wanitafuti. Sasa alikuwa atakutafuta ndio ujue utakupenda. Aniambie. Si wenyewe tunajikaza kuja. Ukisikia brother pale anajikaza kuja. Sasa alafu yeye atafute mtu, yeye mwenyewe amejikaza kuja. Yaani akiangalia mambo yamemsonga, lakini anasema leo naenda, leo naenda basi. Leo naenda. Usipokuja sana shauri yako. Ingawa tunawapenda muje, si ndio? Hatusemi msije. Njoo, lakini msitarajie pasa atakubembeleza uje. Wewe jibembeleze. Alright? Useme hii kitu ni nzuri mpaka nikaisikie. Nikaisikie na mimi niambie na wenzangu. Kwa hivyo na mimi nitaenda tu, nitaenda. Hata kama pastor mwenyewe atakuwa hajaja, mimi nitaenda. Praise be to God. Wangapi wanaipata? Wangapi wanakubali hiyo? Nakubali hiyo. Hiyo ndio njia. Alright. Tukaa tubembelezana hapa sababu ya 50 bob. Mimi nawajua, mimi nimekaa nao, nasikia wakiongea. Si nilikuwa naye rafiki yangu karibu sana, sitaki kumtaja. Ilikuwa Sunday usipokuja ashakuja kwako nyumbani. Na hatoki bila kitu. Afadhali afuate mwenyewe. Unakumbuka brother, si ndio? Nipe high five. Unakumbuka, yes. Hata anascan kanisani nani leo hajaja. Basi. Gong gong gong. Ubarikiwe sana. Dada, tumekumisi sana ndio sababu anakaa ukitoka hapa ashakudondoa, anajua nimekosa kanisani nimeipa.
Ambao ni mkono wake, si ndio? Akona neno la Mungu linapepeta, eh? Linapepeta kivipi? Linapepeta na kukusanya ngano yake. Alright. Sikilizeni. Kwenye shamba ni nini nakusanywa kwanza? Someni. Na kwenye pepeto nini nakusanywa kwa pepeto? Ile shamba inayokusanywa, ile inayokusanywa, ile ngano kutoka shambani bado iko na nani yake, eh? Na maganda na kila kitu mpaka na makapi, sio? Sasa hizo basi kapi nafikiri naenda wapi? Naenda mbinguni, ya? We are on our way to heaven. Na ajui kuna pepeto lake. Na pepeto ndio neno sasa. Ile ya kuitwa ile ni kukusanya shambani kule, yanavunwa yote, inavunwa pamoja. Ikishafika pale inawekwa kwenye jua ikauka. Ikishakauka ile nyingine inakauka kabisa, inakuwa chakula ya mbuzi na ng'ombe. Si ndio? Na kuna kingine kameshikilia kwa nguvu hapo wakati kutoka, ambalo ni kapi, eh? Nalo pia kwa uteo sasa. Hapo ndio mwisho wa mambo. Na hapa neno la Mungu tuna uteo ndio mwisho wa mambo. Usipoliamini liwe umeisha. Hallelujah, you are done and gone, and may God bless you. Hallelujah. Nitafanya nini? Na ni wangu mtoto, sio? Kwani brother hakusumbui wako wewe? Wewe brother watoto wako hawakusumbui? Hata kidogo. Wewe ulibarikiwa sana, eh? Natumia huduma ndio unaga. Brother usumbuliwe. Usumbuliwa. Lakini utafanyaje na ni wako mtu, ya? Ni wako mtoto na anakupenda. Hakusumbui sababu hakupendi. Ni kwamba tu hajapata ufahamu. Siku atapata ufahamu, nikwambie huyo msumbufu atarudi kwako na akusaidie wakati ambao unahitaji msaada. Si ni kweli? Hata sisi tulisumbua. Lakini hata ukisumbua vile mwalimu anacheka. Kusumbua tu ni kwamba, lakini kupenda kuko. Si ndio? Sasa tukae kujua kwamba yaani kijana umesema jambo zuri sana. Usishindane na kudanganya. Sema tu kweli. Mambo kuna mambo amenisoma, lakini nasikia mwito. Na yeye ninamwachia Mungu anasema. Bali yake sikiza, kama mimi ni wewe, hiyo mambo mimi Sunday ningepanga. Sunday asubuhi ni ya kanisani, Sunday jioni ni ya nini? Ni ya happy. Na ningepanga tu hivyo, niseme mimi nitaenda happy na nitakwenda kanisa. Ili sasa ile happy nayo utakuja kuona mambo yake hayana maana baadaye. Na unajua wewe ukitoka hapo umepangwa na neno la Mungu uenda happy, ukiangalia wenzako zile happy zao wasema sasa hii ni happy gani? Unajua pole pole inaenda ikiisha pole pole. Lakini ukisema siendi happy, utashindwa kuja kanisani. Maana yake watakuzunguka hiyo happy. Wewe kubali happy na kanisa. Happy itaisha. Lakini sasa wale ambao unajua, kwa sababu kama ni mteule kabisa, najua wewe ni mteule, alright? Haimaanishi chochote. Lazima Mungu akutafutie njia. Hiyo ni lazima. Ya mimi mnionaje hapa mimi? Mimi mkiniona hapa mnijui, mnijua hapa nikihubiri. Ulizeni wale wanijua kitambo. Kama hakunitafutia njia mimi singekuwa hapa nikihubiri. Na mimi naamini kwa sababu mimi ni mfano wa kutafutiwa njia. Kama vile Paulo alitafutiwa njia. Kwani Paulo hakuwa Mfarisayo? Na ni uzao wa nani ule? Uzao wa nyoka. Waliambiwa kabisa Farisayo Masadukayo ni uzao wa. Sasa jamaa alikuwa akajiingiza kwa uzao wa nyoka na yeye si uzao wa nyoka. Ilibidi achapwe njiani. Chapwa njiani hapo wewe wajiingiza ingiza kwenye uzao wa bosi wako. Wewe ni mteule, uzao wako ni mwingine. Mwingine amezidi, mimi naenda mimi ni Farisayo. Farisayo mafarisayo.
Lakini uzao gani? Sasa ikiwa tunaona hivyo, lazima tunajua kwamba hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Chochote tunasema kama ni sawa sawa na mapenzi yake. Whatever it is, kama ni wewe, si ni yako hapo. Kama ni sawa sawa na mapenzi yake uta. Sasa ukitizama, maana wale aliowajua tangu asili. Tunaona wale watu wawili aliwajua tangu asili. Na sisi pia ametujua tangu asili. Wangapi wanakubali kwamba alijua tangu asili? Wote, hata niwaambie wote wale wa uzao wa nyoka walijulikana tangu asili. Alright? Uzao wa toba ambao ni uzao wa Mungu, ambao ni wana wa Mungu, aliwajua tangu asili. Alright? Praise be to God. Unajua leo kuna jambo watu watakuja kuelewa. Unajua ukisikia hati makapi hayawezi kurithi pamoja na ngano. Si unajua hiyo? Ni kwa sababu ngano ni ngano. Tangu hapo, hata kabla hapo awali ilikuwa ngano. Alright? Na makapi hapo awali ilikuwa makapi. Na kila kitu jizaa kwa jinsi yake. Praise be to God. Sasa sisi tangu awali alijua sisi ni ngano. Alright? Hata usongwe na magugu karibu, wewe bado ni ngano tu. Alright. Hapa naipata. Praise be to God. Kwa hivyo usione kama haya makapi yanataka kuwa makapi. Tangu asili yajulikana ni makapi. Unajua makapi ni nini? Makapi ni sehemu ambayo inaonekana kama ngano. Sababu ni yale maganda. Unanielewa? Unajua ngano ili ilindwe vizuri isiharibike, inapokauka kuna ganda juu ambalo linazuia isipate maji. Hilo ganda kazi yake ni kuzuia isipate maji ili, yani unajua katika hewa kuna unyevu. Na ngapi unajua kuna unyevu? Hata hapa kuna unyevu, si ndio? Sasa ile ngano imefunikwa na ganda la kuzuia unyevu usiingie, sio maji ya kumwaika au ile unyevu unyevu, ili lipate kuota jua, alright? Likauke, ngano ikauke kabisa. Lakini baada ya ngano kukauka kabisa, kazi ya makapi imeisha. Alright? Kazi yao imeisha. Sasa kuna njia inafanya. Ninaona kina mama akichukua, kuna njia mbili kule kwetu nafanya nyumbani, nishaona mimi nilikuwa sijaona. Wanateka na kitu hivi wanafanya hivyo. Upepo unabeba makapi, si ndio? Yanabebwa, si ndio? Au uteo. Uteo. Sasa si kwamba hayakuwa na kazi, lakini kazi yake imeisha. Siku yaja kazi yao itaisha na ngano itakusanywa iwekwe ghalani na makapi yachomwe. Sasa kuna shida gani? Si ni maandiko yamesema hivi? Basi. Sasa wewe kama ni ngano, hata kufanyike nini, hata usagwe au uvunjike. Unajua ngano si uvunjika. Nani ametupa hindi ambalo limevunjika? Utupi. Ni lako. Alright? Hata kuna ngano, hata mchele, unaona mchele imevunjika vunjika, bado inakusanywa, inatumika, sababu hiyo ilivunjika, lakini bado ni mchele. Alright? Wangapi wanaipata hiyo? Lazima tumwamini Mungu kwa njia tofauti na wale wengine. Hao ambao wanaona kwamba sijui ndio wanafanya mambo ndio wawe ni kama makapi, anadhani yao ni ngano, siku yao yafika. Siku yao yaja. Basi. Kwa nini? Tangu asili alipojua, tangu aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Alright? Na huu mfano tunaujua ni nani amekuja kwa mfano wa mwana wa Mungu? Yesu Kristo. Si ndio? Ili fananishwe na yeye. Yeye mimi, let me tell you, if there is chochote ambacho mimi nasema yeye alikuwa mkamilifu, Ni sababu mimi mwenyewe hapa jameni nahubiri hivi, lakini ukaniambia unaweza kuniepusha, yani uniambia wewe usife uishi miaka mingine kama 50, sio? Nitakufanyia kitu, nitaanza kufikiria labda si vibaya sana, si ndio? Lakini yeye aliambiwa utakufa, na anasema nife tu. Unaona? Okay, yani kifo kilimfuata, lakini kujua alijijua yeye ni nani, kwamba Mungu amepanga kusudi la Mungu ni kumdhihirisha. Alright? Ili watu wamjue yeye ni nani. Na wewe pia kusudi la Mungu, sister, nikutumie tena, si ndio? Si nilikuwa niseme tu, niseme. Huyu dada yangu hapa, si Mungu amedhihirisha yeye ni mtoto wake. So mlikuwa wangapi katika Aga Khan kule? Mkiwa nyote na aina moja ya magonjwa. Si wengi? Wengi sana. Na bado leo wanaenda huko, bado wako tu. Lakini Mungu anataka kudhihirishia watu kwamba huyu ni mwanangu ninayempenda. Alright? Lazima watu wanasema, oh, sijui pastor wako anaomba. Pastor watu wanaomba usiku na mchana bwana. Mimi wengine wanafunga. Lakini si pastor wako ndio aliomba. Hapana. Ni Mungu alitaka kudhihirishia ulimwengu kwamba nina mwanangu nimpendaye. Huyu anapona kile kitu ambacho wenzake hawapo. Correct? Do you understand this? Yeah. Tulipewa tu message, tukaambiwa tuseme hivi. Unajua na nyinyi viongozi, eh? Nawaambia, na wale wanataka kuwa viongozi, eh? Lazima tujue hivi. Mungu akikutumia, alright? Hakikisha kila mtu amejua sio wewe. Hakikisha kila mtu amejua sio wewe. Wewe umetumiwa tu kama chombo. Na hata usingekuweko mwingine angetumika. Kwa hivyo unafaa kushukuru Mungu kwamba amekuchagua wewe akutumie ili adhihirishe kwamba wewe pia ni mwanawe ampendaye. Haleluya. Hiyo ndio muhimu kabisa. Na hapo ndio tunapotelea sasa. Tunaanza kujiona sisi tumefanya, mimi. Ukianza mimi jua wewe umeisha. Si mimi, ni Yesu aishiye. Yesu aishiye nami. Si mimi, ni Yesu aishiye. Yesu aishiye na kweli, imba tu. Aishiye, aishiye. Yesu aishiye nami. Si mimi, ni Yesu aishiye. Yesu aishiye nami. Hiyo ndio njia ambayo tunashikilia kwamba sio sisi, ni Yesu afanyaye. Haleluya. Ikiwa wewe kuna jambo fulani umekuwa bora kushinda wenzako, jua sio wewe. Hallelujah. It can't be you because the world ni hiyo hiyo moja tu. Condition ni zile zile mo. Kwa nini wewe umekuwa tofauti? Ni Yesu ametaka yule kusudi la Mungu lionekane, akudhihirishe kwamba wewe ni mteule wake na wewe ni mtoto wake ambaye anakupenda. Praise be to God. Mnanipata vizuri? Na wale aliowachagua tangu hao asili, hao akawaita. Sasa angalia, wewe umesimama pale, Bwana Yesu Kristo anawapenda, unafikiri wewe ndio unaita watu? Unaita watu kwa njia gani wewe? Wewe ati mimi ni mwinjilisti ndio mimi niwaita watu? Sio wewe, amekutumia tu ajiitie. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Amekutumia ai? Kwa sababu inasemekana yeye mwenyewe amesema akawaita. Yeye ndiye anaita. Alright. Anasema ni mkiniinua mimi nitajiitia wenyewe, au? Alisemaje? Mkiniinua nitaita mwenyewe. Kwa hivyo kazi yako wewe ni kumuinua. Alright. Praise be to God. Hallelujah. Alafu na wale aliowaita wakajihesabia haki. Eh? Wakasema mimi nina haki sasa. Akawahesabia haki. Alright. Na alipowahesabia haki, nao hao akawatukuza.
Ukitukuzwa na Mungu, Mungu ndiye amekutukuza. Acha kuturingia hapo. Mimi mwenyewe nasema hivi kabisa. Kusema kweli kabisa, ilikuwa ni vigumu mimi kuamini, niseme tu kweli. Alright? Kabisa. Sababu nilikuwa mimi ni msomi, sio? Kulingana na usomi, mambo mengi, tukiangalia sayansi, tunaangalia nini, ni msomi, mimi ni msomi sana, msinione hivyo. Ni vile tu ujiwekelea, ujiachilia tu hivi. Kweli kabisa. Okay. Mimi nisema hii ngumu. Mambo mengine twabandika wenyewe kichwa. Twafikiria twasema itakuwa na si, lakini hapana. Mengine hapana. Because if I don't do this, how can it happen? Nisipofanya itafanyika vipi? Kwa hivyo kuna wakati ilikuwa ni mimi mtendaji. Alright? Siku moja nilikuwa nimekaa hivi. Nikasoma Biblia. Sayansi inaniambia maji. Sayansi inaniambia kuhusu maji na jinsi maji yanavyo flow, si ndio? Na vile maji ni molecules. Unajua molecules za maji, they are very light molecules, yeah? Alright? Kwa hivyo maji hayawezi kujitenga yenyewe. Sababu unajua mimi naweza kuweka mkono wangu nikauweka huu na huu nikaweka, sababu kuna mifupa ndani. Si ndio? Naweza kufanya hivi na nikafanya hivi na nikarudi. Si ndio kweli? So, nikamwambia Mungu, sasa hii kitu gani? Hebu niambie hii bahari ilikauka? Nikaangalia hiyo mahali vizuri. Unajua ni msomi, nikasoma kabisa. Nikaona kwanza kuna uwezekano walipitia pale juu, unajua. Kuna mahali hapo juu hivi. Wale unajua kabla, unajua wakati ule kwa Suez Canal haijajengwa. Ilikuwa haijajengwa Suez Canal. Kulikuwa na mahali dry. Nchi kavu angepitia pale. Lakini nikaona aliwateremsha chini. Ili nikasema mbona kuwateremsha chini huku? Mbona huko wangepitia tu Suez Canal pale, sio? Kabla hapo, kabla Suez hapo juu. Hapo juu wewe. Mimi naongea sasa, unajua huwa mimi siku hizi naongea naambia mbona watuletea maneno mengi hapa. Na mimi namwambia hivyo mpaka Mungu kijana nasema, si mbona hawakupita huko juu? Sasa katika hiyo hali something happened. I don't know, I can't explain it. Niliona kitu cha repairs, eh? Unajua repair vitu. So unajua vile magari yanakuwa repair. Eh? Niliona vile spare inachukuliwa inawekwa kwa gari. Kwanza spare inachukuliwa inawekwa kwa gari. Nikaambiwa spare toka wapi? Swali. Nikasema dukani. Nikaambiwa duka hawatengezi spare. Hawatengezi nini?
Spare.
Hapana.
Kwa manufacture.
Spare ya toka manufacturer. Ili duka limeshikilia tu. Limewekwa pale, mwenye kuhitaji aje achukue. Sasa manufacturer ni nani? Sasa sikujibu hilo swali. Sababu manufacturer nikasema ni Japan. Nikachukua gari moja, Toyota. Nikasema ni Japan. Nikaambiwa kuna factory Japan, si ndio? Eh. Hebu nipeleke kwa hiyo factory. Nikaambiwa mpaka hiyo factory. Na mimi niko hapa hapa tu, I don't know what happened, I can't explain. Nikaenda kwa hiyo factory ya Japan. Nikaona wakitengeza hizo components. Alright? Nikahamishwa nikapelekwa mbinguni. Nikaona components zikitengezwa za miguu, mikono, macho, pua, nini. Nikaulizwa ni kitu gani kinaweza kunizuia mimi kurepair? Ikiwa Mjapani anaweza kutuma component yake ije mpaka Kenya, na hii gari yake ikikwama, niichukue hiyo component, wewe uende pale kwa component, uchukue uweke kwenye gari, upige start gari iwa. Ni kitu gani kinanizuia mimi kutoa spare parts zangu kwa vile kutoka my industry, my factory, because hawa mimi nimetengeneza. Kwa hivyo kama wewe ni mjinga wa kuona kwamba Mjapani anaweza kutengeneza spare parts na mimi naona siwezi kwenda huko, unaamini nini? Nikamwambia na kuamini. Basi hivyo ndio nilifanya na yale maji. Yale maji ni yangu tu. I can do anything I want. I want with it. Nikiambia stop ina stop. Nikiambia jigawanyeni na jigawanya. Kama vile tu Mjapani anaweza kuambia spare part yake ni hivi.
Fanya hivi, fanya hivi. Hilo ni naweza kuweka barrier, mimi naweza kuweka barrier. Barrier na barrier ambayo nyinyi hamzio.
Usione.
Na mimi naiona na ninaweka barrier.
Eh.
Wasemaje? I'm sorry. That's the day I was converted. But I told my wife, today I'm converted. Something has happened that I have seen. Yaani tunajifanya wasomi na usomi tulionao ni wa kijinga, maana yake sisi tukubaliana kwamba tukubali kabisa. Hata wewe brother unajua spare parts zako zatoka wapi, za tukutuku zako yatoka wapi? Si wajua? Si dukani.
Ah.
Una factory.
Na factory
Praise to God. Na yule fundi anajua. Anaweza kusema hii yataka nini?
replacement.
Yataka bearings. Si ndio? Basi bearings zinapatikana. Zinapatikana. Na sisi kwa nini tuseme basi? Ndio sababu mtu hata kama miguu imekunjana, mimi nasema nitatembea because I know kuna spare parts mahali zitakuja. The spare parts can work. Wangapi wanaelewa hii kitu?
Kweli kabisa.
Mnaipata? Ndio hapo nilipelekwa. Mimi nilikuwa mshindani, nilikuwa nashindana sana, mimi nasema hapana. Au kama hiyo kisomo ni mbaya. Na ni nzuri, lakini ukiifuata vibaya. Maana yake umesomeshwa mambo ambayo mengi yanakuonyesha kwamba ni binadamu afanyaye. Alright. Hata hiyo nilipelekwa nikauliza huyu Mjapani mjinga ametoa wapi chuma? Ametoa wapi chuma? Nikaanza kuona anatoa chuma kwa mchanga. Kwa mchanga, si chuma kutoka mchangani? Au mjui hivyo nyinyi? Sasa sayansi inaniambia chuma inatoka mchangani. Lakini nikifika mahali nakuwa mpumbavu, naona factory peke yake. Natoka mchangani. Huo mchanga aliumba ni nani?
Eh.
Kisha kuna chuma pale ndani ni nani? Kwani hata kabla hamjajua kutengeza chuma, yeye itakuwa ashatengeza chuma yake.
Chuma shaweka. Eh.
Yeah.
Eh.
Chuma tayari kwa mchanga.
Kwa mchanga.
Na hata kama hamjui jinsi ya kufanya hiyo chuma itoke kwa mchanga, alitengeza moto. Si ndio siku moja ukiteka mchanga kwa bahati mbaya utie motoni,
Eh.
ule mchanga baada ya kuiva au hivi unakuwa mgumu. Ukiwa mgumu unasema, I have discovered, I have discovered. Umediscover nini? Moto ni wake, mchanga ni wake. All right.
Acha.
Praise be to God. So ndio nataka kuambia kwamba yeye tunaamini kabisa, mimi naamini na moyo wangu wote kwamba haki yangu imetoka kwa Mungu. Yeye ndiye amenihesabia haki. Wewe huwezi kunihesabia haki. Utanihesabia haki kidogo alafu unitafute doa. Ukosi doa. Kwani si mnajua madoa yangu nyinyi yote? Si mnayajua? Si mtaka kunimaliza mnimaliza asubuhi tu. Mimi najua yako nakumaliza asubuhi, wewe jua yangu, kila mtu anajua madoa ya kila mtu. Lakini mwenye kunihesabia haki ambayo hata kama madoa ameyaona anaweza kuyasafisha yakawa masafi kama pamba, ni yeye peke yake. Hallelujah. That's why I believe in him with all my heart. Mungu awabariki sana. Kwa sababu wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa. Kweli urongo? Wangapi wanaamini hivyo? Mnaamini hivyo? Basi hiyo ndio imani yangu. Basi kuna uzao aina, ndio maana kutokea kuna uzao aina. Sikizeni, the serpent seed. Wale washasoma habari ya serpent seed, ni kwamba kuna uzao aina mbili. Tujaribu kufundishwa hii watu hawakuipata. Iko kwa Biblia, si ati imetoka kwa mtu mdomoni. Iko kwa Biblia. Uzao aina ngapi? Mbili. Uzao mmoja ni gani? Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo. Farisayo na Sadukayo si mtu, ni ile imani yao. Hey. Alright? Wamezaliwa kuamini hivyo. Alright? Hao aliwaambia akawaambia wakiujia ubatizo wake. Ni Yohana, eh? Ameona hawa wanakuja kwa ubatizo huu. Na ni ubatizo wa toba. Hebu sema ni ubatizo wa toba. Ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa nini? Wa toba. Toba ni nini? Wageuke kutoka vile wanavyofikiria, ili kuna mmoja anamtengezea njia. Si ndio? Ili mumuone huyu ambaye yeye Yohana mwenyewe anasema siwezi hata kumfungua viatu vyake, lakini mimi nabatiza kwa maji toba Ili mupate kubadilishwa na kubadilika, mubatizwe kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Hallelujah. Praise be to God. Sasa akaona nyinyi wajue ubatizo, aliwaambia enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Walionywa, walikimbia. Ngoja, hii ni kabla Yesu Kristo kudhihirishwa,
Yes.
si ndio? Ni kabla Yesu Kristo hajadhihirishwa, na akawaambia mimi ni yule ambaye napitia kule kwenye nyika nikitayarisha mapito yake, si ndio? Ili watu sasa yeye anasema mnatubu, tubu, toba ni kubadilika. Mbadilishe mawazo. Sasa hao ni nani aliyewaonya? Kumbe ilikuwa hawajaonyeka. Ilikuwa wanafuata wakama ita mwembese. Niliambiwa na pastor mmoja Mkamba, akaniambia kuna mbwa kwao, kuna mbwa. Huyo mbwa huwa anafuata bwana yake, bosi wake wapi? Market. Si ndio? Yaani jamaa akienda sokoni na yeye yuaenda. Na bosi wake alikuwa mlevi. Sasa bosi akilewa, mbwa amekaa pale. Anangojea amalize wae. Sasa jamaa siku moja akanunua chakula cha mbwa, mifupa akafunga vizuri. Akaweka hapo. Akanunua pia mdhokoi na mbaazi na nini pia akaweka hapo karibu na mbwa. Akapiga zake 2 3 4 5 hapo, akaanza kupepesu. Akamwambia mbwa. Mbwa akaamka akaacha mfupa hapo na mdhokoi hapo na nini, akamfuata. Mwimbi sana amemfuata, yani ajue aenda wapi. Wakaenda mpaka nyumbani. Jamaa afika nyumbani pia anamwambia, "Hey, umetuletea zile mboga." Sema, "Haya. Wewe mbwa, kumbafu. Mbona hukunikumbusha nilikuwa nimekuwekea wewe tukae nazo." Yaani huyo mbwa alikuwa anafuata sababu watu bwana bosi anaenda na yeye anafuata. Usiwe mwembe sasa. Yaani wafuata sababu ya watu waenda kanisani na wewe pia waenda kanisa. Wakitoka pia wewe watoka. Hapana, praise to God. Wewe kuna kitu ambacho cha thamani pale usikiache. Bebana nacho. Hata katalia pale pale mpaka ule bosi wako akuulize, yuko wapi huyu mbwa shenzi, yuko wapi? Atasema, oh, kumbe ni kumbe analinda mali yetu. Jamaa aliamka wakaenda bwana. Mpaka nyumbani, anasikia nyumbani ilikuwa ni kama hapa na Timbani huko Shelly Beach. Ni usiku sasa. Wakirudi jamaa washajibebea. Jamaa, na mbwa yuko wapi?
Nyuma.
Warudi mpaka pale hakuna kitu. Kwenda huko huko nikumbusha. Ajui apigiwa nini. Pale lazima tubadilike. Tuanze kuwa sisi ni watoto wa Mungu ambao wanachukua neno la Mungu. Nimekuambia ukisikia ukitoka hapa, enda nyumbani, soma maandiko, tunakupatia tu njia ya kuona yale maandiko kwa njia ya sawa. Wangapi wameelewa sasa? Praise be to God. Nani aliwaonya? Hawakuonyeka. Yohana amejaribu hapo. Akamwambia shoka imewekwa tayari. Yeah. Kwa nini? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa na imani ya baba yao Abraham.
Yes.
Akaambiwa hapana. How many people here are true believers? Hallelujah. Don't say you have a father in a prophet. All right? No. No, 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 no. Waliambiwa hao, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Abrahamu. Kwa maana huu ujumbe huu kunaweza kuinuliwa mawe. Yakahubiri. Praise be to God.
Amen.
Hallelujah. Maana Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Abrahamu watoto.
Yes.
Yes.
Amen.
Kwa hivyo haiwezi kuwa maringo yako ni kwamba wewe ni ukoo wa Abrahamu au mimi, oh, unaona mimi nimebeba na vitabu vya ujumbe, Mimi ni wa ujumbe.
Yes.
Wewe wa ujumbe gani? Ujumbe hauko Farisayo. Kwa hivyo, oh, mimi ni Mpentekote. Mpentekote gani? Oh, mimi ni Katoliki. Kwani kuna Ukatoliki hapa na kuna Upentekote hapa na kuna sijui ujumbe hapa. Tumesema ni habari njema. Na hizi habari njema ni za Mungu. Alright? Si habari njema za maisha yetu. Oh, sikilizeni niwafundishe leo. Habari njema za maisha yenu mnazipata kwenye mafundisho ya shule. Alright? Ukitaka habari njema za kutengeza pesa, kuna benki zinaambia watu jinsi ya kutengeza pesa. Alright? Na sijasema msitafute, ziko. Alright? Lakini msichukue habari njema za Mungu mkazifanya ndio za kutengeza pesa. Na hizi ni habari njema kuhusu ufalme wa Mungu. Praise be to God. Akasema, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Washaitwa miti sasa. Wajua napenda neno la Mungu na kubadilisha. Sasa ni mfano ni miti, eh? Miti. Basi kila mtu usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Sasa matunda gani haya mazuri? Usiposoma maandiko utaambiwa matunda ni kutoa. Si ndio? Usipozaa matunda mazuri, matunda mazuri ni jinsi unavyoonekana. Farisayo, hayo mambo ya Kifarisayo au ndio matunda yao. Alright? Lakini tunda ambalo tunaambiwa sisi, matunda ambayo tumeambiwa tuzae ni toba. Alright? Matunda ya toba. Umenielewa? Mtu ambaye hajabadilika mawazo na kuamini Yesu Kristo kwa njia ambayo ni ya sawa, huyo hazai tunda. Sababu tunda analozaa ni la mti gani? Ameunganishwa na nini? Na mzabibu mwitu. Alright? Unajua the vine inazaa. Alright? Inazaa kulingana na mbegu yake. Na mbegu yake. Alright? Wacha nikwambie, ukipata mbegu ya mchungwa, unajua mchungwa? Si ndio? Unaweza kubandikiza kwa mlimao. Si ndio? Hautazaa malimao. Ingawa umepandikizwa kwa mlimao, unakunywa mlimao. Alright? Utazaa machungwa. Kwa sababu hiyo ndio jinsi yake. Alright? Na ulimwengu huu ni mlimao. Lakini sisi ni chembe za michungwa, mchungwa tamu. Hata tukabandikizwa katika ulimwengu, tukizaa. Hallelujah. Tumezaa. Alright? Na sisi kwa sababu tumetoka katika ile mbegu ya mwana wa Mungu, si ndio? Tukibandikizwa hata kwa ulimwengu huu, tutazaa uungu.
Yes. Amen.
Alright? Hapo ameelewa sasa. That's why we are chosen. It doesn't matter what the world says, we are chosen. We are the chosen generation. Sio inaimbwa. Hapana, ile ya kuimba ile we are the chosen generation. Hiyo sio hiyo. Hiyo mpaka klabu inaimbwa. Kila night club kwa watu waambia we are the chosen generation. Na huku ndio generation. No. We know who we are because we bear
Yes.
the fruit. Hallelujah. Praise be to God. Na sijapinga wala wanaimba ni sawa. Wala wanaokopi ndio mako. Aliyeimba aliimba una uwisho. Lakini wale wanaofuatilia sasa. We are the chosen generation. We are, we are, we are, we are. You are a chosen generation because of what you bear.
The fruit that you bear is the fruit of a chosen people with a good seed of the word of God. Neno la Mungu liombe. Praise be to God. Hallelujah. Je, tuseme tu haya mambo. Pepeto lake. Wangapi wamefanya ya pepeto? Hallelujah. Dadangu asante umenionyesha pepeto. Unajua kupepeta eh? Haya. Pepeto. Wangapi wanajua kupepeta hapa? Unatumia uteo, si ndio? Unajua hata unajua kupepeta eh? Unapepeta kama wale wa siku hizi wajui pepeto, sister wanunulie pepeto wapepete. Pepete wajue. Pepeto lake li mkononi mwake. Si liko store au pale pa kuwekwa, liko mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake. Alright. Na unajua sasa huu uwanda ni huu nimekuambia hapa, kuna mbegu mbili zimetinga. Sasa wakati umefika wa neno la Mungu kupepeta. Kwani Yesu ni nani? Ndio neno, sio? Kwa hivyo neno litapepeta. Tutapepeta kwa neno, alright? Yule ambaye ni mbegu wa yule wa kwenda hatubembelezani. Hakuna. Acha nimwambie kuna tubembelezani. Sababu ungekuwa huyu pastor hapa unategemea sadaka yako, angekubembeleza. Na yake atakula nini sasa? Kali ya ngumu asipokuona Sunday hapa ashapiga simu. Brother, hey. Mbona Sunday hatukuona? Sio wewe unapigiwa simu, ni mfuko wako ukuonekana. You brother, ukija usipokuja Mungu akubariki. Akikuona anasema oh praise God, I thank God amekuja. Usipokuja anasema Mungu atamjalia tu siku moja aje. Lakini yule ambaye anatarajia ile, hebu fikiria hapa, sijui tuko wangapi sasa hapa? Tuko karibu kama 50, si ndio? Kama 50. Hebu hesabu 10 bob times 50 ni ngapi? 500. Sasa je, minus 1 minus 1 kutoa 50 moja. Nabaki 450. Sasa hiyo 450 mpaka hiyo 50 itafutwe, ipigiwe simu.
Hiyo 50
Pigiwe simu itafutwe hiyo 50, mbona last Sunday haikuja hii 50? Hii 50 imekuwa less than na 450.
inakuwa less.
Na najua yeye kama ni 100 100 kwa 50 ni ngapi? 5K, yeah.
Hiyo 5K.
Alafu mmoja hakuja au wawili. Lazima simu zipigwe. Unaona tofauti yetu sasa? Nasema oh, wale hata nisipoenda wanitafuti. Sasa nilikuwa nataka kutafute ndio ujue tutakupenda. Aniambie. Si wenyewe tunajikaza kuja. Ukisikia brother pale anajikaza kuja. Sasa alafu yeye atafute mtu, yeye mwenyewe amejikaza kuja. Yaani akiangalia mambo yamemsonga, lakini anasema leo naenda. Leo naenda bwana. Leo naenda. Usipokuja sana shauri yako. Ingawa tunawapenda muje, si ndio? Hatusemi msije. Njoo, lakini usitarajie pasa atakubembeleza uje. Wewe jibembeleze. Alright? Useme hii kitu ni nzuri mpaka nikaisikie. Nikaisikie na mimi niambie na wenzangu. Kwa hivyo na mimi nitaenda tu, nitaenda. Hata kama pastor mwenyewe atakuwa hajaja, mimi nitaenda. Praise be to God. Ngapi naipata? Ngapi nakubali hiyo? Nakubali hiyo. Hiyo ndio njia. Ala. Tuweze kukaa kubembelezana hapa sababu ya 50 bob. Mimi nawajua, mimi nakaa nao, nasikia wakiongea. Si nilikuwa naye rafiki yangu karibu sana, sitaki kumtaja. Ilikuwa Sunday usipokuja ashakuja kwako nyumbani. Na hatoki bila kitu.
Afadhali apate mwenyewe.
Afadhali afuate mwenyewe. Unakumbuka brother, si ndio? Nipe high five. Unakumbuka, yes. Hata anascan kanisani nani leo hajaja. Basi. Gong gong gong. Ubarikiwe sana. Dada, tumekumisi sana ndio sababu anakaa ukitoka hapa ashakudondoa, anajua ile nimekosa kanisani nimeipata.
Pepeto lile ambalo ni mkono wake, si ndio? Akona neno la Mungu linapepeta, eh? Linapepeta kivipi? Linapepeta na kukusanya ngano yake. Alright. Sikilizeni. Kwenye shamba ni nini nakusanywa kwanza? Someni. Na kwenye pepeto nini nakusanywa kwa pepeto? Ile shamba inayokusanywa, ile inayokusanywa, ile ngano kutoka shambani bado iko na nani yake. Eh? Na maganda na kila kitu mpaka na makapi, sio? Sasa hizo basi kapi nafikiri naenda wapi? Naenda mbinguni, ya? We are on our way to heaven. Na juu kuna pepeto laje.
Na pepeto inakuja.
Na pepeto ndio neno sasa. Ile ya kuitwa ile ni kukusanya shambani kule, yanavunwa yote, inavunwa pamoja.
Vuna
Ikishafika pale inawekwa kwenye jua ikauka.
kauka sasa.
Ikishakauka ile nyingine inakauka kabisa, inakuwa chakula ya mbuzi na ng'ombe. Si ndio? Na kuna kingine kameshikilia kwa nguvu hapo wakati kutoka, ambalo ni kapi, eh? Nalo pia kwa uteo sasa.
Kwa hapo ndio mwisho.
Hapo ndio mwisho wa mambo. Na hapa neno la Mungu na uteo ndio mwisho wa mambo.
Mwisho.
Mwisho wa mambo. Usipoliamini liwe umeisha.
Isha.
Hallelujah, you are done and gone, and may God bless you.